Nashukuru sana. Kwa majina kamili naitwa Suleiman Simfukwe maarufu kama Dr. Simfukwe, ni mshauri na mtaalamu wa afya, ni daktari wa binadamu kitaaluma, na leo niko hapa kushare pamoja na nyie juu ya masuala ya changamoto ya mfumo wa uzazi. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa nafasi hii na pia kwa kukupa nafasi hii wewe unayeweza kunisikiliza. Changamoto za uzazi zimekuwa ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi sasa hivi ulimwenguni, na wengi tumekuwa hatujapata nafasi kuweza kujifunza na kujua namna gani tunaweza kuepukana na changamoto hizi za uzazi, hasa kwa wanaume na hata pia kwa wanawake. Na wengi wamekuwa hawatumii muda mwingi kuweza kufundisha, na especially madaktari hawajatumia nafasi hiyo kuweza kutoa elimu kubwa, kuweza kuwaelekeza watu namna gani wanaweza kuovercome au wanaweza kuepukana na changamoto hizi za uzazi. Kwanza kabisa tutaanza kuweza kujua kuna sababu gani. Tutajifunza baadhi ya vitu ambapo mojawapo ikiwa ni kujua mfumo wa uzazi wa mwanaume na namna gani unapitia changamoto mbalimbali za afya za uzazi, lakini pia tutajua changamoto za uzazi kwa upande wa mwanamke, lakini pia tutaweza kujua saikolojia nzima ya kuhusiana na masuala ya mahusiano, especially katika swala la tendo la ndoa, ni vitu gani hasa ni muhimu kufanya kwa mwanaume au mwanamke ili kuhakikisha kwamba mwenza wake anaweza kufurahia katika kushiriki pamoja kwenye swala la tendo la ndoa. Kwanza kabisa tutaweza kuangalia mfumo wa uzazi wa mwanaume. Tuweze kuangalia tunapozungumzia mfumo wa uzazi wa mwanaume ni vitu gani ambavyo vinahusika hapo katika mfumo wa uzazi wa mwanaume. Na pia katika huu mfumo wa uzazi wa mwanaume tutaweza kuangalia na kuijua tezi dume ni nini, inasababishwa na nini. Tutaweza kujua sababu zinazosababishwa na upungufu wa nguvu za kiume. Leo watu wengi tumekuwa tukikutana na upungufu wa nguvu za kiume, hasa sisi wanaume, lakini mara nyingi huwa hatujui sababu ni nini zimeweza kutupelekea, ila tunajikuta tayari tuko ndani ya tatizo. Kwa hiyo kwanza kabisa tutaanza kuona swala hilo la mfumo wa uzazi wa mwanaume. Tunapozungumzia tatizo la mfumo wa uzazi wa mwanaume, kwanza kabisa tunazungumzia viungo vifuatavyo, ambapo hapo kunahusisha korodani, tunahusisha penis yenyewe ambayo ni inapitisha mkojo, lakini ambapo katikati kunakuwa na urethra ambayo ni mrija unaopitisha mkojo pamoja na mbegu za kiume, pamoja na mfumo mzima wa uzalishaji wa mbegu za kiume kwa ujumla. Sasa ni changamoto zipi ambazo mwanaume anakuwa anapitia especially kwenye mfumo huu wa uzazi? Tukianza katika tatizo la kwanza, kama tunavyoona katika picha yetu hapa kwenye hiyo male reproductive system, tatizo la kwanza ni kuweza kujua, nadhani hapo kama tunavyoona huo mfumo umeweza kujieleza hapo. Kuna prostate ambayo ndio tezi dume yenyewe, kuna urethra ambayo ni mrija unaopitisha mkojo, lakini kuna kibofu cha mkojo ambazo hiyo ni mifumo inayo consist pamoja na korodani inayohusisha mfumo mzima wa uzazi kwa mwanaume. Hasa katika sistimu hiyo tutaweza kuangalia ni baadhi ya dhipi sasa ya changamoto ambazo sisi wanaume kama wanaume tunaweza kuundergo, ambapo tatizo la kwanza ni issue inaitwa tezi dume. Tuweze kuijua kwanza tezi dume ni nini, inasababishwa na nini na vitu gani pia ambavyo tunaweza kutumia au kufanya ili kuweza kuovercome changamoto hiyo. Tujue kwamba tezi dume kwanza ni kiungo ambacho kila mwanaume anacho. Mwanaume yoyote amezaliwa kutoka kwa baba yake na mama yake akiwa anamiliki hicho kiungo cha tezi dume, kama tunavyoweza kuona katika picha hapo, kuna hicho kidude kimekuwa kiko around katikati ya baada ya kibofu na katikati ya mrija unaotoa mbegu za kiume kutoka kwenye korodani na mrija unaotoa mkojo kwenye kibofu. Hicho kidude kiko katikati, kimeandikwa prostate. Hiyo prostate ndio tezi yenyewe. Kwa lugha ya kawaida ni kwamba kwa ni Kiswahili ni kwamba tulikuwa hatuna neno maalum ya kuweza kusema kwamba labda ni tezi dume. Kwa tunaita kama tezi dume, lakini tezi dume actually si ugonjwa, ila ni kiungo ambacho kila mwanaume anacho, ndio hiyo tezi dume tunaiona hapo. Ila kadri muda unavyozidi kwenda, ikiingia katika kupata infection au kubadilika na kuwa ugonjwa, ndio inaanza kuvimba, ambapo hapo ikivimba inaitwa enlargement of the prostate, ambapo mwanzoni katika kuvimba kwa tezi dume, na mara nyingi inatokea ni kati ya miaka 38, 39 na kuendelea, ambapo mtu unaweza ukaanza ku experience dalili za awali za kuvimba kwa tezi dume, bado haijawa ugonjwa. Lakini kabla ya kujua sababu za kuanza kuvimba kwa tezi dume, tujue kwa nini Mwenyezi Mungu aliumba tezi dume kama kiungo kwa mwanaume. Kwanza kabisa, tezi dume ina kazi zifuatazo kwa mwanaume. Kazi ya kwanza ni kuweza kuzalisha aina ya uteute ambao unasaidia mbegu za kiume kuogelea, kwa sababu mbegu za kiume zinapokuwa zinazalishwa kutoka kwenye korodani zinakuwa ziko katika hali ya uzito, maana yake haziwezi kuogelea zenyewe zikaweza kutoka nje. Kwa hivyo tezi dume inafanya kazi ya kuzalisha aina ya majimaji. Kwa sisi wanaume nadhani tunaelewa.
Mwanzo tunavyoanza kushiriki tendo la ndoa, kuna uteute ambao huwa unatangulia kabla ya mbegu za kiume kutoka. Kwa ule uteute, lengo kubwa ni kuweza kulainisha ule mrija ambao unapitisha mkojo na the same time unapitisha mbegu za kiume. Tambua mkojo unapita na mkojo kiukawaida unakuwa na acid in nature kiasi kwamba mbegu za kiume zinaweza kuungua. Kwa hiyo ule uteute unatangulia ili kuweza kulainisha ile njia ili mbegu za kiume zinapopita zisiweze kupata itirafu kama zinakuwa zinaenda katika kazi fulani husika. Kwa mojawapo ni kutengeneza majimaji ili kurahisisha njia ya mbegu za kiume kupita. Ndio kazi ya kwanza ya tezi dume kiukawaida. Kazi ya pili pia ni kuweza kucontrol sphincter muscles, ambayo hii ni misuli inayoratibu mkojo na mbegu za kiume. Nadhani ushajiuliza kwamba kwa nini wakati wa kushiriki tendo la ndoa usitoke mkojo wa kawaida, zinatoka mbegu za kiume, na kwa nini wakati wa kukojoa mkojo wa kawaida zisitoke, usiende kukojoa mbegu za kiume, zinatoka mkojo? Maanake hiyo ni mojawapo ambayo ina support hizo sphincter muscles kuweza kucontrol kwamba kipi kitoke katika wakati husika, zitoke mbegu za kiume au utoke mkojo. Ndio kazi kubwa sana hicho kiungo tezi dume ambao ni prostate kwa mwanaume. Lakini kadri umri unavyozidi kwenda, kutokana na changamoto za kimaisha, ulaji mbovu wa vyakula, ile tezi dume huwa inaanza kutanuka kibiolojia yenyewe, ambapo baada ya katika kuanza kutanuka inaingia kwenye hiyo kesi tunasema enlargement of the prostate, ambapo ikianza kutanuka inaanza kubana mrija ambao unapitisha mkojo pamoja na mbegu za kiume nje, na ndio hapo mwanaume unaweza kuanza kuexperience matatizo yafuatayo, ambapo either kasi ya mkojo itapungua. Mkojo ulikuwa unakojoa unaruka kufikia level fulani, ila kasi ya mkojo inaanza kupungua. Lakini pia inaweza kupelekea mkojo kubakia ndani ya kibofu. Umetoka kukojoa dakika 2, lakini utakavyorudi kukaa unahisi kama bado kuna mkojo umebakia. Umetoka kukojoa, lakini ndani ya dakika chache unahisi kama kuna mkojo umebakia kwenye kibofu cha mkojo na unatamani kwenda kukojoa tena. Hiyo ni dalili za awali za mwanzo kuashiria kwamba tayari tezi dume aidha imeanza kupata hitilafu au kutanuka. Lakini vile vile pia ni upungufu wa nguvu za kiume. Unapoanza kuexperience upungufu wa nguvu za kiume ambao si wa kawaida, ni mojawapo ya dalili za awali. Wakati mwingine pia unaweza ukawa unasikia ganzi kuzunguka kiuno ikishuka kuelekea mguu mmoja, aidha wa kulia au wa kushoto, ambayo huwa inakuja na kupotea. Hizo ni dalili za awali kuonyesha kwamba tezi dume tayari imeshaanza kuweza kutanuka, na ikiwa imeshaanza kutanuka, maana yake lazima ufike hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, na vipimo viko vya namna nyingi, lakini nazungumzia vipimo vya namna mbili, ambavyo kipimo cha kwanza ni digital rectal examination, ambapo lazima tu mwanaume utaundergo kuweza kuingiziwa vidole sehemu za haja kubwa ili kuweza kuangalia ukubwa wa hiyo tezi dume imetanuka kiasi gani, ndipo vinapata vipimo vingine kama vipimo vya damu na vitu kama hivyo, ambapo kama imeshatanuka bado haijaingia katika kansa, aidha utaanza matibabu ya sindano au ya vidonge. Lakini kama umechelewa na imeingia katika cancer of the prostate, ambapo tayari tunaweza kupata dalili zile za awali za baadaye zaidi kama vile kukojoa damu kwenye mkojo au mkojo kutoka matone matone au mkojo kutoka kabisa. Hapo inaweza ikawa imefikia katika hali ya complication ambapo italazimu hiyo tezi dume kuweza kutolewa. Na tezi dume ikitolewa, tutambue tu sisi wanaume ni lazima utapata changamoto. Mojawapo ambao utaipata changamoto ni kuweza kuvaa nepi. Ukubali tu kwamba utavaa nepi kwa muda wa takriban miezi isiyopungua 6, kwa sababu tezi dume imetolewa na unaweza ukawa mkojo unatoka wenyewe peke yake bila kuweza kujicontrol. Kwa hizo ni baadhi ya changamoto ambazo mtu unaweza uka undergo hapo katika tatizo baada ya tezi dume kuweza kutolewa. Lakini pia kuna tatizo la upungufu mkubwa wa nguvu za kiume. Mwanaume ambaye tayari ametolewa tezi dume, moja kwa moja kiuhalisia ni kwamba upungufu wa nguvu, hana uwezo tena wa kufanya tendo la ndoa, hata kama utakuwepo ni kwa udogo sana au kwa uchache sana, lakini kwa asilimia kubwa hizo nguvu zinakuwa hazipo kabisa, na huo ndio uhalisia. Kwa hiyo tuna haja ya kujiangalia sisi kama wanaume. Zamani tulikuwa tunasema miaka 40, 45, lakini leo hii miaka 30 na kitu tayari mtu unaweza kaanza kuexperience hizo dalili. Kwa kama uko hapo unanisikiliza, umeanza kuexperience dalili za awali za kuvimba kwa tezi dume kabla haijawa kansa, ni muhimu kuangalia namna gani unaweza kuzuia kabla ya kuingia kwenye hilo tatizo ambalo tayari limekuwa ni kubwa zaidi. Sehemu ya pili ambayo tutaanza kuzungumzia kwenye changamoto za sisi wanaume ni sababu za upungufu wa nguvu za kiume. Ni zipi hasa sababu za upungufu wa nguvu za kiume? Kuna sababu ziko nyingi sana ambazo zinapelekea sisi wanaume tuweze kupata upungufu wa nguvu za kiume. Sababu hizo, mojawapo ya sababu ni sababu ambazo zimekuwa hazijatajwa sana na watu wengi, na tutaonyeshwa hapo kwenye screen baadhi ya hizo sababu, lakini kuna nyingine ambazo hazijawa mentioned hapo. Mojawapo ni Kuona pornography kwa muda mrefu. Tumeweza kuona watu wengi, wanaume wengi leo tumekuwa na tabia ya kuwa addicted katika kuona picha nyingi za ngono. Picha nyingi za ngono mojawapo zinaenda kuharibu, tunazungumzia ni kuathirika kisaikolojia. Kwa kama mwanaume umekuwa na addiction ya kuona sana picha za ngono kwa muda mrefu, imekuwa ni mojawapo ya sababu ya kuweza kuharibu mfumo ule, kwa sababu tayari katika kuona zile picha kwa muda mrefu itakufanya the time unakutana na mwanamke, kwa sababu tayari uko na zile emotions katika akili yako, mwanamke yule hataweza kupray kama wale wanaopray wa kwenye picha za ngono. Kwa hiyo automatically unajikuta unashindwa kufanya tendo lako la ndoa vizuri, kwa sababu tayari wewe umekuwa uko na ile picha ya wale wacheza movie za hizo picha ambazo ni za ex. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo imeweza kuwapelekea sisi wanaume kuweza kupata upungufu wa nguvu za kiume ni matumizi holela ya madawa ya kuongeza nguvu za kiume. Leo hii kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu wanaouza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Utapita mtaani utakutana na Masai anauza, utaenda dukani utakutana na hizo dawa Cupid, Lecto, Vega, ni dawa ziko nyingi, lakini hizo dawa zimewekwa mahususi kwa ajili ya watu fulani fulani. Lakini kwa mtu tu from nowhere unafika dukani unanunua, naomba hiyo dawa, mara nyingi hizo zimekuwa ni kama boosters, kwa sababu ziko mahususi kwa ajili ya watu maalum, mpaka daktari akakurecommend kwamba bwana akatumie hii. Lakini watu wengi tumekuwa tukitumia baada ya kuona rafiki katumia dawa fulani, basi ukatumia. Zinakwenda kutanua mishipa ya damu na kukupa nguvu ya muda mfupi. Na ukiangalia hizo dawa zina kitu zinaitwa half life. Half life maana yake zina uwezo wa kudumu ndani ya masaa kadhaa kisha kuisha. Maana yake nguvu ya dawa itakapoisha, automatically wewe hutoweza kushiriki tendo la ndoa. Na imewapelekea baadhi ya wanaume kwamba kila anapotaka kushiriki tendo la ndoa inamlazimu aweze kunywa dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kwa sasa inakuwa ni tatizo, na nishakutana na vijana wengi, mtu kijana miaka 23, 24, imefikia hatua hata hawezi kabisa ku erect au kusimamisha uume wake kwa ajili ya kushiriki tendo la ndoa kutokana tu na matumizi ya muda mrefu ya hizo dawa za nguvu za kiume. Lakini vipo dawa nyingine pia, unaweza kusema mimi situmii za dukani, labda nilitumia dawa sijui inaitwa Mkongo, sijui Vumbi la Kongo. Ile pale Vumbi la Kongo inachokifanya ni kitu gani? Inatengeneza paralysis katika uume, kwa sababu ni vitu ambavyo unaenda kupaka kwenye uume wako ili tu kufanya wewe uchelewe kumaliza kile kitendo. Mwisho wa siku zinaenda kufanya paralysis ya neva au kufanya zile neva za mwili, nitumie lugha nyepesi, ule umeme unao supply kwenye mwili kuweza kukufa. Kwa hiyo itafikia hatua baadhi ya wanaume anaweza akaenda kiwango zaidi ya kile cha kawaida, kiasi kwamba inafikia hatua mwanamke anaumia kwa sababu tayari neva zilisha paralysis. Inafikia hatua hana zile hisia za kusense, kwa hiyo inabakia kuwa hatua kama ni kitu kingine tu ambacho kinaweza kufanyika hapo. Lakini sababu nyingine ambazo zinaweza kupelekea mwanaume kupata matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume ni partner ambaye anashiriki naye tendo la ndoa. Na hii ni sababu pia ambayo imekuwa haijasemwa sana na watu wengi, kwamba inategemeana, mwanaume unaweza kupata upungufu wa nguvu za kiume kutokana pia na mtu unayeshiriki naye tendo la ndoa, kwamba wanawake wengi leo, wake zetu au wanawake zetu ambao tunashiriki nao tendo la ndoa wamekuwa ni chanzo cha sisi wanaume kupata upungufu wa nguvu za kiume. Kwa nini? Kwa mfano, akaweza kuona labda wewe mwanaume wake umepata siku moja hitilafu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa, labda namna ya kukuaddress, badala ya kufariji na kuambia mume wangu au mwenzi wangu umepata changamoto hii, unaonaje uweze kutafuta, anaweza akakwambia mbona leo ume underperform. Ile kitendo cha kukuambia maneno fulani, umefanya nini hasa, mbona hapa hamna ulichokifanya, imeweza kutuathiri sisi wanaume kwa kiwango kikubwa na kupelekea kupunguza kwa kiwango kikubwa sana na kupelekea kutuathiri na kufanya tushindwe kabisa kuweza kuperform tendo la ndoa. Lakini kitu kingine ni kutokana na lishe duni. Wanaume wengi sisi tunakosa lishe ambazo ni sahihi. Kwa hiyo kule ukosefu wa lishe au chakula ambacho ni sahihi kimepelekea sisi wanaume kupata upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kitu kingine ni hormone imbalance. Katika mfumo wa mwanaume kuna homoni ambazo zina control na zinaratibu hisia za mwanaume kama mwanaume. Lakini kama hizo homoni ziko katika zimeweza kuyumba au ziko disturbed, inaweza kupelekea kuweza kupoteza kabisa mfumo huo wa uwezo wa kushiriki tendo la ndoa vizuri. Lakini kuna mambo mengine kama vile msongo wa mawazo uliopitiliza na vitu vingine kama au trauma, aidha mwanaume wahi pata shida ya kupigwa sehemu za siri, hiyo inaweza kupelekea kuathiri mfumo, au umepata ajali ya gari, inaweza kwenda kuathiri. Kwa mfano vitu kama ajali au kupigwa vinaweza kuathiri mfumo wa neva ambao tayari umeme wako wa mwili utakuwa usafiri vizuri kutoa mawasiliano katika ubongo mpaka sehemu za maumbile. Lakini kuna sababu nyingine ya ugumba kwa wanaume Ambao hiyo inapelekea sisi wanaume kutoa mbegu zilizo dhaifu. Na hiyo imekuwa ni kesi ambao sisi wanaume tunakuwa hatujijui kama tunayo matatizo. Mara nyingi sisi wanaume tumekuwa tukiwalaumu wake zetu, labda mwanamke wangu hashiki mimba au hashiki ujauzito, kumbe shida inakuwa si mwanamke, ila sisi wenyewe tu tunaweza tukawa tuna low sperm count, tuna mbegu zilizo chache au mbegu zetu haziko katika ubora. Hiyo hali inaweza kupelekea kumlaumu mwenza wako ashike ujauzito, kumbe ni wewe mwanaume tayari una kasoro na umeweza kupata tatizo la mbegu za kiume kuwa katika hali ya ihtilafu. Kwa nini tunasema hivyo, au ni vitu gani vinaweza kumpelekea mwanaume pia akawa ni mgumba vile vile? Haimaanishi kwamba kila mwanaume anayetoa mbegu za kiume anaweza kutungisha mimba. Hapana, unaweza ukawa unatoa mbegu za kiume lakini huna uwezo wa kutungisha ujauzito. Unalalamika mke wangu ashike ujauzito, kumbe wewe ndio una tatizo. Ni vitu gani ambavyo vinaweza kumpelekea mwanaume mbegu za kiume kuharibika na kushindwa kutungisha ujauzito, japokuwa zinaweza zikawa zinatoka au akawa na nguvu za kiume? Mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kusababisha ni kuvaa nguo za ndani za kubana. Tunashauriwa sisi wanaume tusivae nguo za ndani za kubana, au nguo ya kawaida, mtu anavaa nguo suruali inabana kweli kweli, inaweza kuongeza joto na ikapelekea mbegu za kiume kufa. Zinaweza zikawa zinatoka, ila hizo mbegu za kiume zimetoka katika ile hali ambayo hazina uwezo wa kutungisha ujauzito. Lakini pia ulevi kupindukia, matumizi holela ya madawa ya kulevya, matumizi holela ya madawa tu hata ya kawaida, kwa sababu sasa hivi watu wengi pia wameshakuwa madaktari. Akiumwa ugonjwa fulani, basi anaingia dukani na kunywa dawa. Hiyo pia imepelekea kuathiri ule ubora wa mbegu za kiume na imepelekea wanaume wengi kushindwa kutungisha ujauzito. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu au baadhi ya sababu ambazo zinaweza kupelekea uvaaji wa nguo za ndani zilizobana ambazo zinaweza kupelekea joto kuongezeka kwa wingi, matumizi holela ya dawa za kawaida za magonjwa ya kawaida, matumizi holela ya madawa ya kuongeza nguvu za kiume na vitu kama hivyo, yanakwenda kuathiri movement au mbegu za kiume kuweza kuogelea kutoka sehemu moja kwa kuelekea kwenye yai la uzazi wa mwanamke. Kwa hiyo zinakuwa na udhaifu na kumfanya mwanaume aweze kushindwa kutungisha ujauzito. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo sisi wanaume tunaweza kuzipitia au kuziangalia kwamba hata si wanaume tuna undergo changamoto kama hizo. Lakini sio sisi tu, inawezekana leo wanawake zetu pia wanapata changamoto. Wanawake pia wamekuwa ni watu ambao wana undergo changamoto nyingi za uzazi, ambazo mojawapo ikiwa ni hormone imbalance. Hormone imbalance ni kitendo cha vichochezi vya mwili kushindwa kufanya kuratibu mfumo mzima wa uzazi. Kwa mfano, leo wanawake wengi wanapata changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Unaambiwa asilimia kubwa kati ya wanawake 10, aidha wanaofurahia tendo la ndoa ni wachache, ila asilimia kubwa yao wanashindwa kufurahia tendo la ndoa kwa sababu vile vinavyochochea mwili uweze kuratibu vizuri haviko sawa. Maana yake wewe mwanamke lazima atapata tu matatizo ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Na sababu nyingine ni relationship, mahusiano. Wanawake wana tabia kwamba akikwazikwa labda mwanaume tuzungumze ni mlevi au anampiga, anaweza mwanamke asifurahie tendo la ndoa kutokana tu na jinsi mahusiano yao jinsi yalivyo. Lakini changamoto nyingine pia tumezungumzia kwenye hiyo issue ya hormone imbalance, inaweza kumpelekea mwanamke asifurahie tendo la ndoa kwa sababu kuna baadhi ya homoni ambazo zinachochea hisia za mwanamke kuweza kukua vizuri. Kama hiyo homoni imeshuka moja, nyingine imekuwa chini, nyingine imekuwa juu, automatically inaweza kumpelekea mwanamke kushindwa kabisa kufurahia tendo la ndoa. Lakini kitu kingine ni body image. Tafiti zinaonekana kwamba kumbe muonekano wa mwanamke mwenyewe pia unaweza kumpelekea yeye kushindwa kufurahia tendo la ndoa. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wana consider sana muonekano wao. Unaambiwa saikolojia kwamba wakati wa tendo la ndoa wanawake wengi wanahofia muonekano wao na maumbile wao, lakini wanaume wengi wanahofia uwezo wao wa kuwaridhisha wenzi wao. Kwa sometimes mwanamke anaweza kaishi hivi, mwili wangu jinsi nilivyo hivi nitaweza kumfurahisha huyu bwana? Ile hali ya kujifikiria na kujiona hivyo inaweza kumwathiri mwanamke na kumfanya ashindwe kufurahia tendo la ndoa. Lakini pia msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo imekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho pia kimeathiri mwanamke ashindwe kuweza kulifurahia tendo la ndoa au kuweza kufikia kwenye ile hali ya kuweza kulifurahia tendo la ndoa vizuri. Stress, lakini vile vile vitu vingine ni kama vile matumizi ya dawa za mara kwa mara kutokana na maradhi. Kwa mfano matumizi ya muda mrefu ya dawa kama vile za magonjwa ya mfumo wa mkojo, UTI, hizi antibiotics kwa muda mrefu zimeweza kuathiri mfumo huo wa homoni na kumpelekea mwanamke kuweza kushindwa kufurahia tendo la ndoa. Lakini kuna njia kama vile baadhi ya njia za uzazi wa mpango ambazo mtu endapo mwanamke amezitumia kwa muda mrefu zinaweza kudisturb hormone na kumfanya mwanamke aweze kushindwa kufurahia tendo la ndoa. Lakini vile vile pia ni maandalizi sahihi ya mwanaume wake, kwamba wanaume wengi Tunashindwa kuweza kuteua muda wa kutosha kufanya maandalizi ya kutosha ili kuweza kumwandaa mwanamke katika tendo la ndoa. Tunapaswa kutambua sisi wanaume kuwa mwanamke jinsi alivyoumbwa hajaumbwa hisia zake zikaja zenyewe kama sisi wanaume. Unajua sisi wanaume hisia zetu ziko automatically papo kwa papo, kwamba zinaweza zikaja hapo, lakini mwanamke ameumbwa kwanza kuandaliwa kwanza. Kwa hiyo wanaume tunapaswa kujifunza hapa. Unaweza ukawa na uwezo wa nguvu za kiume wa kuperform tendo la ndoa hata nusu saa, ila ukashindwa kumfikisha mwanamke kileleni. Kwa nini? Kwa sababu hujamfanyia maandalizi. Kwa mwanamke anahitaji kwanza kuandaliwa kisaikolojia. Kwanza inabidi uanze kuiandaa akili yake. Anza kuiandaa mwanamke akili yake kwanza, kisha by that time hujaweza kumwekea vikwazo, maanake hajakwazika, haujamuudhi, yuko katika condition ya kuweza kufly. Ukimwandaa katika hiyo hali. Lakini hali ya pili ni katika kujua mwanamke, mwili wa mwanamke una pati nyingi muhimu ambazo wewe kama mwanaume inabidi uweze undergo kuzitumia. Nakwambia mwanamke inatakiwa achukuliwe kuandaliwa ni kati ya dakika 20 mpaka 30 ukiweza. Umeshindwa sana basi at least dakika 20. Tumia muda wako mrefu wewe kama mwanaume kuweza kumwandaa mwanamke vizuri ili kuweza kuhakikisha hisia zake zinaamka, na mwanamke kuwa na hisia nzuri pale atakapopata hisia msisimko mzuri, ndio kitendo cha wewe kuweza kumfikisha vizuri kileleni. Kwa hiyo tutambue hilo wanaume, kwamba kuwa na nguvu nyingi za kiume au kushiriki kwa muda mrefu sio ndio kumridhisha mwanamke. Mwanamke anafaa kwanza aweze kuandaliwa kiakili, lakini pia inabidi utumie muda mrefu kuangalia kulingana na mke wangu huyu au mwenza wangu huyu, ni zipi sensitive part ambazo nitaweza kuzishika na kuzitayarisha ili kuweza kuhakikisha tunamfikisha mwanamke wangu kileleni, ambao sasa wataalamu wa sayansi ya afya ya mahusiano wamezungumza baadhi ya parts ambazo ni muhimu sana. Tazizungumza tu kwa uchache. Wamezungumza ni sehemu kama vile masikio, sehemu za shingo, maana yake kuweza kutumia kuweza kukisiana au kubusiana. Wanazungumzia especially audible kiss, kama mwanamke akabusiwa vizuri kwa kisi zenye kusikika kwa sauti maeneo ya shingo, inaweza kumpelekea kuamsha hisia zake kwa ukaribu. Lakini pia imehusisha sehemu za maumbile yake, namna gani wewe unaweza ukayatumia kuyaandaa kwa njia nzuri na ukaweza kumfanya mwanamke aweze kusisimka. Lakini jambo lingine pia ni kuhusiana na kumbembeleza. Sisi wanaume inabidi tutumie nafasi, mwanamke kaumbiwa kubembeleza. Unavyokuwa naye katika maandalizi haya, tumia lugha nzuri ya kuweza kumuita majina mazuri, kumsifia muonekano wake, kumsifia uzuri wake. Hiyo inafanya hisia za mwanamke ziweze kupanda karibu, kiasi kwamba unapofikia muda wewe kuweza kumwingilia, maana yake ataweza kufurahia. Hata kama labda unajua ana udhaifu fulani, usiweze kuzungumzia, basi zungumza mazuri yake na wewe utaweza kufurahia au kumfanya aweze kufurahia zaidi. Kwa kumwendelea, unaweza ukajiuliza sana kwamba tumezungumzia masuala ya tendo la ndoa, tumezungumzia nini, lakini wanawake na nyie mna pati yenu, kwamba wanawake mmekuwa mkituathiri sisi wanaume kufanya tuwe na upungufu wa nguvu za kiume kutokana na vile mnafanya. Kwamba mwanamke unashauriwa kwanza kabisa, tips muhimu ya mwanamke ili kuweza kuhakikisha unaweza mume wako au mwenza wako anakufurahia katika tendo la ndoa, usafi. Wanawake wengi au mwanaume anaweza kushindwa kumfurahia mwanamke kutokana tu na mwili wake kutokuwa katika usafi au katika unadhifu. Lakini mwanamke endapo ukawa uko nadhifu katika mwili wako, wewe ni msafi, ambao tips ya kwanza unashauriwa mwanamke uweze kuwa mwenye kunukia pale unapokuwa na mwenzi wako. Mazingira yako manake umejitayarisha uko katika hali ambayo iko safi na salama. Lakini jambo lingine, angalia mwanamke ni rangi gani za nguo ambazo inahitajika wewe uzivae unapokuwa na mwenzi wako. Jamani, tu hizi rangi za nguo blue, njano, nyekundu hazikuwekwa kama rangi tu. Hapana, zina sababu zake, kwa sababu zinasaidia kustimulate akili kisaikolojia. Wewe mwanamke inabidi nawe utumie nafasi yako. Tuashumu, hebu imagine wewe ni mama nyumbani huko hapo, au umetoka kwenye shughuli zako, baba anafika nyumbani anakuta wewe ni mchafu, umevaa kanga ya kushindia, mnasema wenyewe. Haitaki kuwa rafu. Mwanaume atakosa hamu ya tendo la ndoa. Unaweza ukasema mume wangu hana nguvu za kiume, lakini sio kwamba hana nguvu za kiume. Wewe uko katika mazingira gani? Unapendeza unapotoka nyumbani kwenda kwenye sikukuu, kwenye harusi, utapendeza huko, lakini unapokuwa na mwenzi wako uko rafu, hawezi kuwa na nguvu za kiume. Hakikisha mwanamke unakuwa unaweza kuvaa nguo ambazo zinaweza kuvutia au vaa mavazi ambayo yataweza kumattract mume wako, especially katika hayo mazingira mko nayo nyumbani. Kwa mfano rangi nyekundu, kuna summer blue. Mwanamke anashauriwa kwamba akivaa nguo za design hiyo, especially zile za ndani, zinaweza kumfanya mwanaume aweze kuongezeka nguvu za kiume zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hisia zinakuwa ziko karibu na inakuwa rahisi kuweza kuperform tendo la ndoa. Kwa wanawake mjitahidi kuangalia katika hilo. Na unaweza ukasema mbona huyu bwana anazungumza sana tendo la ndoa, tendo la ndoa. Tuzungumze tu uhalisia, twende mbele turudi nyuma.
Tendo la ndoa ni mojawapo ya zawadi kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu alimpa binadamu. Haijalishi wewe tajiri, haijalishi wewe maskini, haijalishi wewe una cheo, jamani, tendo la ndoa ni kitu kingine, na ndio maana tunaweza kuzungumzia. Na mwingine anaweza kusema kwamba kwani hata nisipofanya kuna faida gani? Mimi leo nakuonesha hapa faida za kufanya tendo la ndoa na madhara ya kutofanya tendo la ndoa. Kwanza kabisa nitazungumza kwa faida za kufanya tendo la ndoa kwa mwanamke, especially tuanze kwanza na mwanamke, kwa sababu wanawake huwa mna tabia hiyo. Mume wako anakuhitaji, hutaki, nimechoka, visingizio vingi. Inawezekana sometimes hata hujachoka wala huna maradhi, lakini utambue kwamba kiafya mwanamke unakosa faida nyingi sana usipofanya tendo la ndoa. Lakini pia hata kimuonekano. Kwa hiyo nitazungumzia hapa, nianze kuzungumzia baadhi ya faida ambazo mwanamke unazipata kufanya tendo la ndoa. Nitazungumzia faida za mwanaume unazozipata kwa kufanya tendo la ndoa. Nitazungumzia faida za kiafya kwa ujumla kwa mwanamke na mwanaume. Tukianza na mwanamke, ni faida zipi ambazo mwanamke unazipata kwa kuweza kushiriki tendo la ndoa? Kumbe kuna faida zipo hapa. Faida ya kwanza ni ipi ambayo mwanamke utaweza kuipata? Unaambiwa mwanamke anayeshiriki tendo kiukawaida, kwanza kabisa anaongeza mvuto wa kimahaba kwa mwenza wake. Kama unashiriki tendo la ndoa kiukawaida na mume wako, maana yake wewe mwanamke unaongeza mvuto zaidi wa kimahaba kwake, tofauti kama hushiriki zaidi. Kwa nini? Mwanamke unapokuwa unashiriki tendo la ndoa vizuri, kuna aina ya homoni za mwili zinazaliana na kufanya uweze kuwa na muonekano mzuri. Kwa mfano, macho, unaambiwa macho ya mwanamke anayefanya tendo la ndoa vizuri au kiukawaida huwa yanakuwa legevu kutokana na homoni zinazozaliana katika mwili. Maana yake utakuwa rahisi kumattract mwenzi wako kwa sababu macho yako yatakuwa yako legevu na yenye kumvutia mwenzi wako. Faida nyingine ambayo mwanamke unaweza kuipata hapo ni faida ya sauti kuwa nyororo. Kwa wanawake mtambue, hata kama una sauti kubwa bezi, lakini kama unashiriki tendo la ndoa vizuri, inaweza kufanya sauti yako kuongezeka ubora au sauti yako kuwa nyororo zaidi na yenye kuvutia pale unapoitwa na ukaitika, hata kama ni nzito au ya kukwaruza, lakini at least inakuwa na attraction zaidi. Lakini pia ngozi kuwa nyororo. Kwa hiyo mwanamke anayefanya tendo la ndoa vizuri, ngozi yake hauwezi ukaifananisha kabisa na mwanamke ambaye hafanyi tendo la ndoa, kwa sababu mwanamke anayefanya tendo la ndoa vizuri, ngozi yake huwa inakuwa nyororo, kwa sababu kuna aina ya homoni zinafanya ngozi yake iweze kung'ara na kuwa na ule mvuto wenye kupendeza. Lakini tendo la ndoa linamfanya mwanamke aweze kuwa na ile haiba ya mwanamke. Unajua mwanamke kwa kawaida ameumbwa kuwa ni mtu aliyelegea legea sauti, kutembea kwake. Kwa unaambiwa mwanamke ambaye anafanya tendo la ndoa vizuri anakuwa tayari ana ile haiba ya kike, ongea yake, tembea yake, anaonekana yes, kumbe yule ni mwanamke. Lakini mwanamke ambaye hafanyi tendo la ndoa vizuri, sometimes unaweza ukamuona akawa kama ni mwanamke ndio, lakini tunasema ni mgumu mgumu, yani mkavu mkavu, kama mwanaume fulani hivi. Anaweza kama mwanamke lakini the way yupo movement yake, lakini mwanamke anayefanya tendo la ndoa atakuwa na viungo ambavyo vimeweza kukaa katika hali ya kumuonesha yeye kama mwanamke. Lakini tutaenda pia kwenye kesi ya mwanaume, alafu tuje tuangalie kwa ujumla ni zipi faida kiafya. Sasa mwanaume anayefanya tendo la ndoa au anayeshiriki tendo la ndoa vizuri, kitu cha kwanza au faida ya kwanza anayoipata mwanaume, anajiamini. Mwanaume anayefanya tendo la ndoa vizuri anajiamini. Kwanza anapokuwa yuko katika kazi zake za kawaida, anapoongea na mtu yeyote, anaongea akiwa ni mwenye kujiamini. Kwa hiyo ukimuona mwanaume ambaye anaongea kwa aibu aibu, hajiamini, tambua huyo mwanaume hashiriki tendo la ndoa vizuri. Kwa mwanaume anayefanya tendo la ndoa vizuri anakuwa na sifa ya kujiamini, kuongea na mtu yoyote mahali popote, na anapoongea na mtu ana tabia ya kumaintain kitu kinaitwa eye contact. Anaweza kuongea na mwanamke akimtizama katika uso moja kwa moja, au akatizama na mwanaume mwenzake huku akimtizama. Lakini mwanaume ambaye hashiriki tendo la ndoa anakosa kujiamini. Hicho ni kitu ambacho kinatokea katika mwanaume ambaye hashiriki tendo la ndoa. Lakini mwanaume anayeshiriki tendo la ndoa vizuri pia anapata ile self esteem, kujisikia kama mwanaume, kama kidume. Kwa mwanaume ambaye hashiriki tendo la ndoa anakosa kujiamini, lakini pia anakosa kujifili kama mwanaume, yani anakuwa haelewi kama mimi mwanamke, yaani kuna muda hajielewi elewi kama mwanaume au mwanamke. Kwa hizo ni baadhi ya faida ambazo mwanaume anaweza kupata. Lakini faida nyingine ni kwamba mwanaume anayefanya tendo la ndoa vizuri kiafya anapunguza uwezekano wa kupata saratani ya tezi dume. Kwa hiyo ni tiba pia. Kwa hiyo kama unafanya tendo la ndoa vizuri, unapunguza sana uwezekano wa kupata tatizo la kansa ya tezi dume kutokana tu na ule uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa vizuri kwa kutoa zile mbegu za kiume kiukawaida. Hizo ni baadhi ya faida ambazo mwanaume unaweza kuzipata kwa kushiriki tendo la ndoa vizuri. Lakini kuna faida za kiafya kwa ujumla. Ni zipi faida za tendo la ndoa kiujumla kwa kiafya ambazo mimi na wewe inabidi tuzijue? Unaambiwa mwanaume au mwanamke anayefanya tendo la ndoa vizuri, kwanza kabisa anapunguza msongo wa mawazo. Kwa tendo la ndoa ni dawa ya kupunguza msongo wa mawazo au stress. Hicho ni kitu ambacho hata wewe jaribu kuangalia katika maisha ya kawaida, unaweza kukuta labda hauko sawa ki feeling, lakini ukaweza kushiriki tendo la ndoa, kuna namna unapata akili yako inakuwa nyepesi, inakuwa na uwezo mzuri wa kufikiri. Lakini faida nyingine ya tendo la ndoa ni kwamba inasaidia misuli ya mwili iweze kufunction na kufanya kazi vizuri, kwa sababu unapofanya tendo la ndoa karibu misuli, asilimia zote za misuli zinaweza kufunction, na unaambiwa asilimia kubwa ya watu ambao wanazeeka wakiwa hawana sana matatizo ya mifumo ya mwili kama vile misuli, maumivu ya misuli na joints na vitu kama hivyo. Kama ulikuwa unashiriki tendo la ndoa vizuri, itakupelekea kupunguza uwezekano mkubwa wa kuzeeka ukiwa na changamoto hizo za misuli na vitu kama hivyo. Kufanya tendo la ndoa kunapunguza uwezekano wa kupata shinikizo la damu la kupanda au la kushuka, kwa sababu unapofanya tendo la ndoa moyo unasukuma damu kwa kasi na unakwenda kuchoma mafuta mabaya na kuyeyusha mafuta mabaya yaliyoko katika mishipa ya nini? Ya damu. Kwa kufanya tendo la ndoa kunafanya calories nyingi sana ziweze kuchoma. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana katika kuweza kufanya tendo la ndoa kiafya, hata katika maisha ya kawaida pia. Lakini pia kuna uwezekano wa kupunguza hali ya kupata maradhi mengine mengi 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 sana kwa kuweza kushiriki tendo la ndoa. Nadhani hapo tumeweza kupata baadhi ya mazingatio na kuweza kuangalia kumbe si tu kufanya tendo la ndoa kama kufanya, ila kuna baadhi ya faida nyingi sana. Lakini kwa wanandoa pia wanakuambia tendo la ndoa kuboresha mahusiano. Hebu angalia tu kwa wale ambao wako katika ndoa, mnaweza mkawa mmekosana na mke wako au na mwenza wako, lakini ule usiku mara mkajikuta mmeweza kushiriki tendo la ndoa, automatically mnaweza kujikuta mmesameana. Kama mke alikuwa amenuna, lakini baada ya kushiriki tendo tu asubuhi kununa kutaisha, atakupikia chai, atakuandalia maji ya kuoga, tayari stori zinaanza nyingine. Kwa tendo la ndoa linaboresha mahusiano. Kwa mkiwa kama wanandoa hamshiriki tendo la ndoa, maana yake mnavunja mahusiano yenu. Lakini mkiwa mnashiriki tendo la ndoa kiukawaida, mnaenda kuboresha zaidi mahusiano yenu. Kwa hiyo inaongeza love na bonding zaidi kwa watu ambao tayari ni wanandoa au ni couples. Kwa hiyo mapenzi yenu yanazidi kuimarika zaidi au kuboreka zaidi. Lakini tendo la ndoa lina faida nyingine kama vile okay, tunahitaji kupata watoto, of course ni faida ambazo Mwenyezi Mungu akijalia unaweza kuta mkapata watoto kwa kushiriki tendo la ndoa. Hizo ni baadhi ya faida ambazo tunaweza tukazipata kwa ujumla. Lakini tunaenda kwenye pointi nyingine, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kumaliza, ni kwamba ni namna gani sasa unatakiwa ufanye tendo la ndoa, mara ngapi? Inawezekana mwingine hapo hujui ni mara ngapi kiafya inabidi ufanye tendo la ndoa. Kiukawaida inashauriwa kwamba at least tendo la ndoa mtu ufanye kwa muda usiopungua mara 21 ndani ya mwezi mmoja. Mara 21 kwa wastani angalau wa mara tatu, mara tatu mpaka mara nne kwa wiki. Hicho ni kiwango cha kawaida cha mwanaume ambacho inabidi uweze kushiriki tendo la ndoa ili kiafya, mwanamke hata pia mwanaume. Sasa unakuta wanandoa wanakaa mwezi wanafanya tendo la ndoa mara moja. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Maanake kuna faida nyingi mnazikosa za kiafya, lakini pia mnavunja connection ya mahusiano yenu. Kwa at least mara tatu au mara nne ndani ya wiki. Kiafya mtapata faida, lakini pia kikawaida mtapata faida. Kwa at least tuweze kujitahidi kuweza kufanya hivyo jamani. Tutapata faida nzuri kiafya, lakini pia kimahusiano at least mara tatu mpaka mara nne kwa mwezi. Labda tu mtu unless uwe una matatizo zaidi. Baada ya hapo najua kwamba tuangalie namna gani tunaweza kupata suluhisho. I know wewe hapo inawezekana ni mwanaume unapata upungufu wa nguvu za kiume, na wewe mwanamke inawezekana unapata changamoto za kukosa hamu ya tendo la ndoa. Sasa ni nini suluhisho? Wakati huo naenda kukutajia suluhisho. Kwanza kabisa lazima ujue definition ya tunavyosema labda mwanaume ana upungufu wa nguvu za kiume tunamaanisha ni nini? Upungufu wa nguvu za kiume ni kitendo cha mwanaume kushindwa kuhimili kufanya tendo la ndoa vizuri au vile inavyopaswa, aidha kutokana na uume kusimama lakini legevu, umeona, uume kusimama au legevu, au kuwahi kumaliza tendo la ndoa chini ya dakika 4. Kiukawaida mwanaume inabidi aperform tendo la ndoa kuanzia dakika 4.5, 5, 10, 15. Wanasema mwanaume aliyezidi zaidi kuperform tendo la ndoa normally basi angalau dakika 18, japokuwa wako wanaozidi mpaka dakika 20, lakini wanakwambia mara nyingi mwanaume atakaye Tendo la ndoa zaidi ya dakika 20, zaidi ya dakika 25, anaelekea kumpelekea mwanamke kupata maumivu, si kuweza kufurahia tendo la ndoa. Kwa kiwango cha juu at least dakika 18 mpaka 20, lakini si zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo wengi wao japokuwa wapo wanaozidi, ila mara nyingi wanakuwa wanafikia hatua ya kuanza kumuumiza mwenza wake na wala sio kumfurahisha. Sasa ni nini suluhisho kwa sisi wanaume? Kabla ya kujua suluhisho kwa sisi wanaume, tuangalie hata sisi tuangalie kwa upande mwingine wa wanawake. Kwa sisi wanaume tumeona wanawake pia hiyo hali ya kukosa hamu ya tendo la ndoa, unashiriki na mwenza wako lakini hujisikii kufanya hamu ya tendo la ndoa kutokana na homoni hazizalishi vizuri. Aidha unapata ukavu sana sehemu za siri na unapata maumivu makali kutokana na hizo homoni. Tunafanya nini? Ni nini hasa kilichosuluhishwa? Hauna haja ya kutumia dawa kuweza kuboresha huo mfumo wako wa uzazi. Kitu kinachotakiwa ni kufanya vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza ni kutumia virutubisho, na jambo la pili ni kuweza kufanya mazoezi. Kwa mfano, kabla ya kuzungumza ni virutubisho gani vinaweza kukufaa hapa, kuna baadhi ya mazoezi ambayo yamekuwa ni mazuri sana na ni rafiki kusaidia kuboresha mzunguko wa damu katika kiuno. Kuna mazoezi ambayo tunayafahamu ya mazoezi ya Kegel exercise na mazoezi ya kiuno. Aidha mwanaume unaweza kufanya mazoezi ya kiuno nyumbani kwako. Kama hayo tunayoona kwenye picha, hilo ni zoezi ambalo mwanaume unaweza kulifanya chumbani kwako, hauna haja ya kwenda gym. Fanya haya mazoezi kiukawaida, yanasaidia kuruhusu pelvic flow ya blood, yani kuruhusu damu isafiri vizuri kwenye via vya uzazi. Maana yake atafanya mwanaume wewe damu iweze kusafiri vizuri kwenye maumbile yako na kuweza kuperform. Kwa mazoezi kama haya hakikisha mwanaume unafanya zaidi. Kuna haya unaweza ukafanya ukiwa umelala, unaweza ukafanya ukiwa umesimama, umeshika kiuno chako ukitwist mbele nyuma. Hiyo itapelekea mzunguko wa damu uwe wa kutosha kwenye nini? Kwenye umetambua kwamba si wanaume hatuna mfupa kule, ni kwamba tunahitaji damu isafiri ya kutosha ili tuweze kushiriki tendo la ndoa vizuri. Kwa hivyo ukifanya mazoezi kama haya kwa mwanaume yataruhusu damu isafiri vizuri kwenye ume na kufanya uweze vile. Lakini pia mwanamke, wanawake unakosa hamu ya tendo la ndoa, period haziko sawa. Hii unaiona picha hapo ni aina ya mazoezi ambayo mwanamke unaweza ukawa unafanya nyumbani, period zikaenda vizuri, via vya uzazi vikapata damu ya kutosha, period zako zikaenda vizuri. Sometimes usishike, unaweza ukashika watu uchawi wamekuroga upate watoto ufanye nini? Kumbe ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo wewe inabidi ufanye. Kwa mwanaume inafaa ufanye mazoezi kama haya, mwanamke pia inabidi ufanye mazoezi kama haya ili kuruhusu mzunguko wa damu kwenye maumbile yako na kufanya wewe uweze kufurahia, homoni ziweze kubalance na uweze kufurahia tendo la ndoa vizuri. Sasa kwa kuenda kwenye suluhisho sasa ni kuangalia ni aina gani ya virutubisho. Mimi binafsi kama mtaalamu wa afya kwa miaka kadhaa sasa hivi nimekuwa nikiwashauri watu wengi kutumia virutubisho vya kampuni kubwa sana ya Kimarekani. Kampuni hii inaitwa Forever Living Product. Inawezekana umewahi sikia, haujawahi sikia, inawezekana unaipenda au huipendi, ila mimi nakushauri zipende tu, especially kwenye kesi ya virutubisho. Kampuni hii imekuwa ikiwa na ubora wa kutengeneza virutubisho ambavyo viko katika standard ya juu sana, si dawa hizi, ila ni lishe zinazoenda kuboresha mifumo ya uzazi. Kwa mfano, kwa sisi wanaume kuna bidhaa inaitwa Forever Multimaca. Ni bidhaa ambayo imetokana na mmea wa maka, si dawa, imekaa kwenye umbile la kidonge, lakini si kidonge dawa. Hiyo bidhaa inasaidia katika vitu vingi kwa sisi wanaume. Tumezungumzia kule mwanzo low sperm count, itasaidia manake kuongeza idadi ya mbegu za kiume, kurutubisha mbegu za kiume, lakini pia kumpa mwanaume stamina, uwezo wa kumili kushiriki tendo la ndoa. Kuna bidhaa inaitwa Vitalize for Men au Men's Vitality. Kwa kuna package maalum ya hizo lishe ukizitumia kama mwanaume, nina hakika changamoto hiyo inaisha, kwa kuwa si booster, ila ni vitu muhimu inabidi uweze kuvitumia. Bidhaa hizi sio booster, ila ni lishe. Kwa unaweza kutumia virutubisho hivi vikaweza kukupa manufaa kama mwanaume, kuongeza idadi ya mbegu za kiume, kurutubisha mbegu za kiume, kukupa ashki, zile hisia za kushiriki tendo la ndoa kiukawaida kama mwanaume. Lakini pia kwa wanawake tuna bidhaa iko pembeni hapo inaitwa Vitalize for Women au Women's Vitality. Hiyo ni bidhaa muhimu sana ambayo iko na package ya bidhaa zake nyingine pamoja. Kuna bidhaa inaitwa Royal Jelly, unaweza kutumia Mat Maca, Royal Jelly pamoja na hii Vitalize for Women zimesaidia kwa wanawake. Sasa wale kama mwanamke uko hapa, mimi sina hamu ya tendo la ndoa, sasa hii ni kiboko yake. Mwambie tu aliyekualika hapa, nahitaji kupata hizo package, akupatie hiyo Vitalize, akupatie Maca, akupatie Royal Jelly na bidhaa nyingine ambazo zitaenda kusupport hapo. Zitakusaidia wewe mwanamke kubalance homoni zako. Kama labda periodi zako zilikuwa haziko sawa, hizi ni lishe ambazo zinasaidia mfumo huu uweze kukaa sawa. Ulikuwa labda una shida ya ukavu ukeni, hizi ni bidhaa zitaweza kukufaa. Lakini bado kuna wanawake wana tatizo la poor ovulation, mayai hayapevuki vizuri. Nimeenda kupima hospitali, wameniambia sina shida yoyote, lakini sishiki ujauzito.
Simaanishi hizi ni dawa, ila zina support mfumo wa uzazi uweze kufanya kazi vizuri. Binafsi na shuhuda za watu wengi, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kupitia hizi bidhaa nimeweza kuwasaidia watu wengi, wameweza kuconceive ambao tayari inawezekana walikuwa aidha wamepata ujauzito mwanzo, anatafuta ujauzito hajapata. Haimaanishi kwamba kila mtu akitumia hizi bidhaa atapata matokeo hayo, ila kwa kiwango kikubwa bidhaa hizi zina support sana mfumo wa uzazi na wengi wamepata matokeo mazuri. Lakini pia kwa si wanaume, hizi virutubisho ukizitumia kwa umakini vizuri na zikaweza kukupa faida zinazotakiwa kuwa, utapunguza uwezekano wa kupata tatizo la tezi dume, kutanuka kwa tezi dume, kwa sababu zina support ile afya ya tezi dume ikae vizuri, kwa sababu ya madini ya chuma yapo mle, copper, calcium, magnesium, lakini pia zitakurutubishia mbegu za kiume, zitabalance homoni zako na kukufanya wewe kama mwanaume uweze kufurahia tendo la ndoa, lakini pia kufanya wewe mwanamke uweze kufurahia tendo la ndoa kwa upande mwingine. Kwa hiyo huo ni kama ushauri wangu kama mtaalamu wa afya, na nina recommend uweze kutumia virutubisho. Kwa hiyo kama uko hapo unanisikiliza, ninashauri tu unaweza kumwasiliana na yule aliyekualika. Mwambie, "Sasa ndugu yangu, hebu mimi nahitaji kuweza kupata hivyo virutubisho." Atakusaidia kupata hivyo virutubisho kwa njia nzuri na salama, na atakupa package. Mwambie nataka package itakayonisaidia kuweza kumove. Na tuna haja ya kuthamini afya zetu jamani, tusiangalie kuthamini vitu vingine. Mimi huwa nasema watu wengi tunapoteza vitu vingi kuliko tunasahau afya, especially kwenye afya ya uzazi. Kama sisi wanaume, ninakwambia mwanaume, hakikisha unamiliki vitu hivi viwili: miliki nguvu ya pesa, lakini pia miliki nguvu za kiume. Inabidi tumiliki vitu vyote viwili. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sisi wanaume ni muhimu kumiliki hivyo vitu vyote viwili, kwa sababu wanaume wengi unaweza ukasema mimi niko yeah, mimi wanaume wengi leo tu mimi unaweza ukasema mimi niko busy natafuta pesa bwana, sina muda wa kufanya tendo la ndoa. Ndio, utamiliki nguvu ya pesa utakuwa nayo, lakini nguvu za kiume huna, manake mke wako hataweza kufurahia tendo la ndoa. And what happens ni kesi ngapi tunazisikia huko mtaani, mke wa tajiri fulani anatembea na mfanyakazi wake, mfanyakazi hana kitu. Tunamsikia mama fulani labda ni mke wa mtu katoka kwa mume wake, kaacha kila, kapewa gari kali, kapewa nyumba kali, kapewa kila kitu anachokihitaji kama mwanamke, lakini anawahi anatoka kwenda kufanya tendo la ndoa. Baba yuko busy, anasema yuko busy na kutafuta pesa. Ndio umemiliki nguvu ya pesa, ila nguvu za kiume huna. Maanake you are fired. Lazima mke wako atachepuka na ndoa inaweza ikavunjika au mkaleta maradhi katika ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi mwanamke, mwanaume, miliki nguvu za pesa, lakini pia miliki nguvu za kiume. I see, ukimiliki hivyo vitu viwili umeshinda, yani wewe umewini, wewe ni mwamba. Okay? Lakini pia wanawake tumjitahidi pia na nyie kumiliki hali ya kuweza kufurahia tendo la ndoa, kwa sababu msipofurahia tendo la ndoa, baba akahitaji tayari kitu akita mambo yatakuwa aenda. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kufanya hivyo. Kwa